Naam, karibu viwanjani. Mimi ni wako Hassan Juma. Madereva mbalimbali wamefanya maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya mashindano hayo ya magari kung'oa nanga rasmi hapo kesho, huku wakitarajia mashindano hayo yatakuwa ya kufana, huku wakikusudia kutoa ubingwa kwenye mkondo wa Kenya. Mwanahabari mwenzangu Jeff Mugire anakunjua jamvi la habari za michezo kwa taarifa hiyo.
Mashindano ya magari Safari Rally yamekuwa ya kusisimua tangu kurejea nchini miaka mitatu iliyopita. Makala ya mwaka huu mkondo wa Kenya yanazipa kampuni kadhaa nafasi ya kutamba. Kampuni ya Toyota ambayo imetawala mkondo mitatu iliyopita inasaka kutetea ubingwa wa mkondo huu. Dereva matata na bingwa mtetezi Kalle Rovanpera ana imani kuibuka na ushindi mkondo wa Kenya ukiwa ndio mkondo aliotumia kutangaza ujio wake.
This year, going in the different time of the year in the rain season, the surface what we see there on rain is the most slippiest surface you can have ever, I think, on that kind of condition. And it's so difficult. So I think if we are going to have some proper rains there, it can be extremely tricky.
Dereva Ott Tanak wa Hyundai licha ya changamoto alimaliza nafasi ya tatu mwaka 2021. Na leo Toyota na Hyundai wameanza kampeni za kutafuta ubingwa.
First time I was there, I was not really sure what's going to be happen. Obviously, it's so wide open there, and actually also the stages are changing a lot, from one to another. And there are actually stages which are a bit like roads, and then there are stages you are just driving on the fields for 20-30 kilometers. So.
Ott Tanak wa Hyundai ameongoza awamu ya kwanza ya mashindano hayo iliyokamilika mapema leo eneo la Loldia, Naivasha. Kalle Rovanpera wa Toyota na Thierry Neuville wa Hyundai wamaliza nafasi ya pili na tatu mtawalia. Madereva wote wataelekea Nairobi kushiriki mkondo wa Kasarani kabla ya kurejea Naivasha kuendelea na mashindano.
Kivumbi cha mashindano haya magari huwa ni dhidi ya Toyota.